Kwanza nianze kwa kuwapongeza sana, hongereni sana kwa hatua kubwa ambayo mmefanya.
Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Nikiwa natambua itifaki, niwafikishie salamu za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Anawapongeza sana, amenipa niwafikishie salamu hizi za pongezi, hongereni sana.
Tunashukuru sana.
Na amewafuatilia kuanzia mchezo wa kwanza mpaka mchezo wa juzi ambao umeandika historia ya Tanzania.
Ndio, ndio.
Amenituma niwafikishie hizo salamu za pongezi, hongereni sana sana.
Tunashukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa morali mkubwa.
Na la pili amenituma kwa niaba ya serikali niwaambie serikali iko pamoja na ninyi huko na inatambua yale masuala ambayo serikali inatakiwa kukamilisha, na tayari mengine nadhani utakuwa mmepata hizo taarifa za utekelezaji wake, na sehemu zingine za kuboresha boresha serikali itaendelea kukamilisha kwa wakati.
Kabisa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Sawa kabisa mkuu.
Lakini akanituma pia niwafikishie salamu za pongezi kwa historia hii ambayo mmeiandika.
Ndio, ndio. Ndio, ndio mkuu.
Imetangulizwa shilingi za Kitanzania milioni 500 kwa ajili ya kuwapongeza kwa hatua hiyo kubwa ambayo mmefika.
Oh, tunashukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Na Mheshimiwa Rais amesema serikali iko pamoja nanyi, na katika mchezo unaofuata vijana wakapambanie bendera ya taifa, wakapambanie heshima ya Tanzania, wakapambanie wimbo wa taifa.
Ndio, ndio.
Na amesema pongezi yake kama mtaweza kufuzu hatua nyingine inayofuata, atatoa tamko yeye mwenyewe hapo, hatatuma mwakilishi.
Ehe. Oh, makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais.
Kwa hiyo zawadi ya kufuzu hatua inayofuata yenyewe itatolewa kwa sauti kubwa zaidi
Ndio, ndio. Sawa kabisa.
na ngazi yake huko huko kwa kadri atakavyo kuwasiliana nanyi, lakini kwa hatua hii amefurahishwa sana na historia hii ambayo ameandika.
Ndio, ndio.
Pongezi kwa management yote, pongezi kwa wenyeji wetu waliotupokea, pongezi kwa management ya wizara, pongezi kwa technical bench, pongezi kwa squad yetu ambayo imefight ndani ya uwanja na kuweza kuleta historia hii kwa taifa letu.
Ndio, ndio. Sawa kabisa. Tunashukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kwa kweli
Kwa hiyo kwa niaba ya serikali tuwaambie mnaweza.
ndio, ndio.
Kwenye mashindano ngazi hiyo hamnaga mechi rahisi, kwa hiyo hata mlizoshinda zilikuwa ngumu mpaka mkafika hatua hii.
Kabisa. Sawa kabisa.
Kwa hiyo hata zinazokuja ni ngumu, kwa maana hiyo nazo mnaweza mkavuka zaidi. Kwa hiyo kila la heri, go go.
Sawa kabisa. Shukrani sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Jamani, makofi mengi sana kwa kiongozi wetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakushukuru sana kwa ujumbe mzito na kwa mapenzi yako makubwa, na tunajua namna ambavyo serikali ya Daktari Samia na wewe ukiwa msimamizi wa shughuli za serikali ulivyohangaika hata kuhakikisha kwamba yale ya kiutendaji, hata ilipokuwa ni sikukuu ulikuwa unafuatilia masaa yote kuhakikisha kwamba timu yetu ya taifa inakuwa kwenye mazingira mazuri.
Asante sana,
Tunakushukuru sana.
asante sana.
Lakini la pili, tufikishie shukrani zetu kwa Daktari Samia. Hiki kitita cha milioni 500 tayari ulivyokitamka tu nimeona sura na matumizi yameshaanza kabla hatujapokea. Kwa hiyo tunashukuru sana ya kwamba hatua ya kuandika historia, na yeye kama kiongozi wa nchi ameendelea kuandika historia kwenye mioyo ya vijana wa Tanzania, hususan kwenye sekta yetu ya michezo. Na ahadi utaisikia baada ya hapa, wataongea viongozi ya kwamba kesho wanaenda kufanya maajabu, na taarifa habari kubwa inayosubiriwa tu ni Tanzania kumtoa Morocco.
Yes.
Kwa hiyo tunakuhakikishia kwa niaba ya waziri wangu wa Habari, Michezo, Utamaduni na Sanaa, Profesa Kabudi, ya kwamba kama wizara tutaendelea kuwa karibu zaidi na viongozi wa timu na wachezaji wenyewe kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda kama ambavyo Mungu atatuwezesha tupate ushindi. Tunakushukuru sana kiongozi wetu.
Asante sana, asante sana, asante sana.